Kutafuta kura kwa wananchi na kumpa nafasi pia ya kuuza sera zake kwa wananchi.
Na Ruto ambaye amekuwa Pwani kwa siku 3 sasa ametaja mtindo wa siasa za Hustler kuwa ukombozi. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Viuno vya mahadhi ya Hasla vilinenguliwa kwa siku ya tatu katika mwambao wa Pwani. Kwenye pilka pilka za naibu rais William Ruto kusukuma wilbaro katika kanda ya Pwani ili kuvua kura za uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Ruto akiwataka wapinzani wake kuwa wapole wanapopiga mbizi ya kisiasa na kumpa pia nafasi yake kuogelea katika maji yayo hayo ya kisiasa.
Mheshimiwa Rais na mimi hatukungojea, sisi tulienda kwa wananchi, tulipiga magoti makanisani ili tuombewe, ili tupate uongozi wa Kenya.
Kikosi cha naibu rais kilizuru eneo bunge la Kinango kaunti ya Kwale mapema ileo kabla ya kutamba Jomvu na Nyali kaunti ya Mombasa. Wanasiasa hao walinadi sera za naibu rais na kuwataka wapinzani wake wa kisiasa wapatane ufuoni kwenye debe mwaka ujao.
Maana sisi tunasema kuwa kama ni hasla, wananchi wa Kwale tuko tayari, tumemaliza hiyo kazi kwa sababu tulikuwa na ushabiki wa kupigia vyama.
Hii BBI inatunyanyasa kina mama. Hii BBI inatupunguzia fursa kwa uongozi kama kina mama kuchaguliwa.
We are not in a constitutional crisis. We do not need BBI anymore. That money is being spent on BBI. Let it trickle down to assist wananchi hao wako hapa.
Aidha, naibu rais amekosoa ripoti ya BBI katika msururu wa mikutano yake leo na kutaja kama isiyo na mahitaji ya Wakenya ya dharura.
So mimi nawaambia wale wanaendesha mambo ya BBI, stop using me as an excuse. Please bring copies so that the citizens of this country want to read and understand. Wananchi wanataka kujua katiba inabadilishwa wapi.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Stephen Letoo ametumia uandishi unaoambatana na mandhari ya Pwani.